Tupo na mama mchungaji James Inko. Katika utumishi wake baba mchungaji muda mwingi sana alikuwa nje ya nchi kwa ajili ya masomo. Akiwa kama mama aliachia familia, aliachia pamoja na kanisa aliendeleze. Kuna changamoto nyingi sana ambazo alikuwa anapitia akiwa kama mama na mumewe hayupo, lakini alisimama imara katika kuitekeleza dini ya Kikristo.
Nimekuwa napitia changamoto mbalimbali ambazo ni za kawaida ya mtu ambaye amekosekana baba pale anapokuwa nafasi yake ipo. Kwanza, watoto wanapopitia changamoto za kuumwa, sio kila changamoto ya inayotokea naweza kumwambia. Kwa hiyo vile vitu nilikuwa navibeba wakati mwingine mimi peke yangu. Lakini pia kuna mapungufu katika uchumi, kwa sababu yeye anakuwa hana mfadhili, anaenda peke yake. Kwa hiyo sio katika yale yanayojitokeza naweza kumwambia. Watoto wanaweza kukosa wakati mwingine hata ada, matumizi madogo madogo, mambo kadha yanayokabili familia, lakini sikuweza kuyaona kana kwamba ni magumu, niliyabeba.
Baba ameishi sana nje ya nchi na bado anaendelea sana na elimu yake ya kuitangaza dini ya Kikristo. Ukiwa kama mama unamwandaa vipi mumeo?
Nimeona nitumie fursa hiyo kumwandaa kwa namna hiyo, kutokumpa stress na mambo yale yanayojitokeza kwenye familia. Watoto wameumwa, watoto wamekosa ada, mahitaji ya watoto. Watoto wanapomisi baba muda mrefu wanalalamika, wanashindwa wakati mwingine kuvumilia ile hali ya kuwa wapweke muda mrefu. Maana wazazi wanakuwa wanahitajika kwa watoto kama wazazi wawili, lakini wanapokuwa hawapo wote, watoto wanaweza kushindwa kustahimili ile hali. Lakini nimekuwa natengeneza hali ya mazingira kumuonyesha kana kwamba baba hata kama haupo, lakini bado maisha yanaenda. Isije ikawa sababu ya wewe kuona kwamba tunashindwa. Kwa hiyo nimemwandaa kwa kumuonyesha kana kwamba nisimpe mahitaji ya madogo madogo yale tunayo misi ndani ya familia, ili kuweza kumuonyesha utayari wa yeye kuweza kwenda. Hata kama ameenda muda mrefu, anapokuja kukuta yale matukio mbalimbali ambayo tulipitia changamoto zile, lakini tukavuka, nafikiri yamekuwa yanampa pia ujasiri wa kuamini kana kwamba familia inaweza kusonga mbele na Mungu anasaidia.
Naam, huyu alikuwa ni mke wa nabii James Inko. Amemwelezea mumewe kwa uchache, japokuwa na mengi sana ya kuzungumza. Hii ni Matola TV.
Matola TV, ulipo tupo.